Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning into my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know that this is your first time to come across this video on my channel, kindly consider subscribing. Nawapenda sana watu wangu, for the loyal family. I love you so much. I love you so much guys. And so guys, the moment was so emotional. The moment was so painful. Nikisema sababu I can see some people, they are crying the tears of joy and it's good, but for me I cried the tears of painful. Sababu guys, kuona Senior Dave kwanza akiwa na hizo nini hizo pingu na kumuona ati ni kuwave na wave watu goodbye, ye arudi kwa cell na watu waende nyumbani. It was so painful. Then nikirudi nikisikiza Senior Dave amewekelewa makosa gani? Massacre, kuua watoto, kuua watoto. Nikijua Senior Dave ni mtu mwenye amekuwa akiokoa watoto, ameokoa uhai wa watoto wangapi? Ndio akue anaenda kuwekelewa that ameua watoto. And guys, nikiangalia all these cases zenye zimewekelewa Senior Dave ni zile cases zenye OCS amekuwa akifanya. OCS amegeuzia Senior Dave zile cases zenye ambazo amekuwa akifanya. Na niulize kama venye Jay aliuliza, na sababu amewekelea Senior Dave hizi, na sisi tuko na video ambayo OCS anaongea akisema vyenye ameweza kuua watu wengi. Mbona sisi tusiende na hiyo video ama tuende na hiyo maneno, hata sisi tuache tumemfunga? Lakini gaidi ni kama haifungiki sababu ya uchawi. Na hata kufungwa kwa Senior Dave sio hivyo bure. Haikuwa ati ameenda akaongea na watu wa police station, Senior Dave akafungwa. Ni uchawi ilitumika. Na naamini ile maombi yenye imeombwa hapo, naamini itafuja hizo madhabahu. Naamini Senior Dave atatoka na atatoka na ushuhuda. Na after Senior Dave kutoka kwa hiyo cell, ngoja mtaona chenye kitafanyikia OCS. OCS atahangaika miaka yake yote. Sababu guys, mi nashindwa OCS from the word go, vinye alishikwa tu pale na yule dem ndipo angewekwa pingu, lakini hatujaona kitu kama hicho. Pia kila mtu anauliza kwani juu ni OCS haezi wekwa pingu? Na mko na ukweli, mko na videos za zile maneno ambayo amekuwa akifanya, lakini juu ni OCS kunaonekana hakuna kitu chenye atafanywa. Mm. Sasa shida yote imeangukia Senior. Mm. Anita, Anita, you have to be strong. I know what you are feeling, but you have to be strong. Mm. What I know is Senior Dave atatoka na atatoka akiwa na amani mingi sana. Tunashukuru Mungu sababu they have come from far, wametoka mbali na hatukuwa tunajua kama time kama hii itafika tumuone Senior Dave na akiwa mzima hivyo. Mm. Akiwa tu shida tu yenye iko pale ni kufungwa na pingu, akiwa tu mzima hivyo, hatukufikiria kitu kama hicho, lakini juu Mungu ako pamoja na sisi, sababu Mungu ako pamoja na hii team. Mungu amepenetrate huko kwote, ametengeneza njia huko kwote mpaka wakaweza kufika pale na wakakuta DCI mwenye ako na amani sana, sababu ameweza kuwasikiza. Hata kama amesema yeye ni rafiki ya OCS na wamefanya biashara na yeye, na ningetaka pia kujulikana ni biashara gani zenye wamekuwa wakifanya na OCS, sababu pia yeye nimemshuku venye amesema that OCS ni rafiki yake. Lakini furaha yenye niko nayo ni ati Mungu ametuliza kila kitu mpaka Senior Dave akaweza kufikiwa, wakaweza kuongea na yeye. That is the God that we want. Na tunajua hata mahali pamebaki Mungu ataingililia, Mungu ako pamoja na wao na Senior Dave. Hata hiyo 550 ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Nimesikia amewambia endeni muuze shamba mkujie mtu wetu, mkujie mtu wenu. Hakuna shamba inauzwa.
God will provide for Senior Dave. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kumwombea Senior Dave na tunajua Mungu atatenda. Bye guys, we meet to the next video.